Wageni wetu, hamjapotea, karibuni wageni wetu, wageni wetu, karibuni wageni wetu, karibuni wageni wetu, karibuni wageni wetu, hamjapotea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watoto wazuri. Hamjambo? Marahaba, mpo vizuri eh? Asanteni sana, asanteni sana. Kwa majina yangu mimi naitwa Amos Peter Nyondo. Ni mkurugenzi wa ofisi ya NVP Studio na tunajishughulisha mambo ya video and photograph. Kwa hiyo tuko pale Tunduma. Tulikuwa leo tunazindua ofisi yetu mpya ya NVP Studio kwa mara ya kwanza kabisa, na tukasema tuje na sisi tuonane na ndugu zetu ambao ndio nyinyi watoto wetu, tuwasupport kwa namna moja au nyingine, ili mtupe baraka mnapoendelea kulelewa, mwe mnatuombea kwa namna moja ama nyingine. Kwa ujio wetu sisi hapa ni vile Mungu ametupa sisi kitu fulani, na sisi tukaonelea kwamba hiki kile Mungu ametupa tumege kidogo tugawane na nyinyi hapo. Mimi sina mengi sana ya kueleza, nimejawa na furaha kufika siku ya leo hapa, najisikia amani, najisikia vizuri kwa kuona kwamba nafungua studio, nazindua studio, lakini nazindua pamoja na watoto wazuri ambao Mungu amewapenda wako mahali hapa. Nyinyi ni watoto wazuri, msijisikie vibaya, mjisikie amani. Sisi tunawapenda na tunawakumbuka, na ndio maana siku ya leo tumeamua kuja pamoja ili tuungane, tuhakikishe tunafanya kitu kizuri.
Awali ya yote nipende kukushukuru mama mlezi wa watoto katika kituo hiki cha Upendo, na sisi kama vijana ambao tumekuja kusupport mwenzetu amepata maono kwa ajili ya ili apate kuzindua ofisi, ameamua kwamba aje awatembelee watoto wenye uhitaji, na tumechagua kituo cha nyumbani kwa sababu nasema wajalini kwanza wa nyumbani, alafu ndo utoke sehemu nyingine. Lakini leo ikiwa kama ni siku ya uhuru kitaifa, tumeona kwamba ni njema siku ya uhuru ambayo ni Tanganyika Day, basi ili na sisi tuje tushiriki pamoja. Kwa maana hiyo basi nipende kuwakaribisha wale ambao wamevalia sare ya NVP kwa ajili ya kumuunga mkono mwenzetu wapate kusogea mbele.
Kwa jina naitwa Aureliana Mgaya, ni mzaliwa wa Njombe, ni mlezi wa kikundi hiki, mwenyekiti yupo ila ametoka kidogo. Leo tunalea watoto mayatima na waishio katika mazingira hatarishi. Jumla tuna watoto 25. Kwa hiyo nasema wageni wetu karibuni sana sana sana, ila hatuna wafadhili. Wafadhili ni nyinyi wenyewe kama mlivyokuja hivi. Tunamtegemea Mungu.
Kwa jina naitwa Nixon Nestor Kahangwa au Mbasa, mkurugenzi wa chuo cha kompyuta cha Mbasa Computer Training Center. Siku ya leo nimeungana na mkurugenzi wa Nyondoman Video Production MVP kutembelea katika kituo cha Upendo kwa ajili ya kuangalia watoto yatima. Siku ya leo ni siku ya nchi yetu, tunakumbuka siku ya kupata uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Tumeona siku ya leo ambako nchi yetu inapata uhuru Kuna watoto nao wako katika mazingira magumu, wako kwenye shida. Wakati tunaazimisha siku ya uhuru, sisi tuje tuazimishe na hao watoto yatima. Kampuni ya MVP Nyondoman Production na Mbasa tumeungana na wadau mbalimbali kuja katika hiki kituo kwa ajili ya kuungana kusherehekea siku ya uhuru wa nchi yetu ya Tanzania na hao watoto yatima katika kituo cha Upendo. Ninakusihi kama mdau na watu mbalimbali ambao wameungana nasi kuja pamoja hapa, na wewe ambao hujaweza kufika kushiriki, hiki kituo kiko katika eneo la Tunduma, maeneo ya Mwaka. Tumekutana na mambo mbalimbali na changamoto mbalimbali ambao watoto wanazo, lakini nashukuru mkurugenzi wa Nyondoman na mkurugenzi wa Mbasa na wajumbe mbalimbali ambao wameungana au watoto yatima na kuwapa mkono wa kuambia leo nao kuwakumbusha leo ni siku ya uhuru ambao nchi yao imepata uhuru, nao wapate furaha katika nchi yao kuona uhuru wao.
Sisi ndo wadau wa NVP Nyondoman Video Production tukiwa tumeambatana na mkurugenzi. Kwa hiyo tumekuja kuwafariji, tumekuja kuwaona, ni ndugu zetu. Mimi nashauri mdau mwingine yoyote yule kwa chochote ulichonacho, Mungu akubariki sana. Karibu. Hiki kituo kiko Mwaka, stendi kuu ya zamani. Ukiuliza tu sehemu ambayo watoto wanapatikana panaitwa Upendo Mission Orphans.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.